Yo, what's poppin'? I go by the name of Double 13 hii hapa ni 69 Media. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69. Bana, kwenye moja ya updates ambazo zimeendelea kuiteka mitandao ya kijamii by storm ni taarifa ambayo inamhusu mjasiriamali mrembo huyu Niffer. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa ambayo watu wamejiuliza maswali mengi, kipi kimemkuta Niffer? Amemposti mtoto hapa, lakini licha ya kumposti huyu mtoto ameandika na ujumbe ambao watu wamejiuliza maswali mengi. Ujumbe huu unasoma: nimepoteza simu yangu iPhone 15 Pro Max, wallpaper nimeweka picha ya huyu mtoto. Kwenye Find My Phone inaonyesha iko Mwenge, ila kila nikijaribu kuifuatilia inapotea. Please fundi yoyote ukiletewa hii uiflash, kindly don't. Kama utaona hii naitaka, ina picha ya marehemu baba yangu na ninayo hiyo tu moja tu. Nitailipia milioni 1 kuipata hiyo simu, au nipe nitoe picha nikupe tu simu basi. Ndio ujumbe ambao ameuandika Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba akapoteza simu yake iPhone 15 Pro na ina wallpaper ya mtoto ambaye ameshare hiyo picha kwenye Instagram page yake, lakini pia akitafuta hiyo simu kwenye Find My Phone inaonekana ipo maeneo ya Mwenge, lakini kila akifuatilia simu inakuwa inapotea. Kwa hiyo ameomba kama kuna fundi yoyote huko ambaye atakuwa amepelekewa hii simu basi kwa ajili ya kuiflash kwa ukarimu tu na kwa utu wa binadamu amrudishie hiyo simu, au kama akihitaji kubaki na hiyo simu basi yeye atahitaji tu hiyo picha alafu simu abaki nayo. Lakini fedha ambayo amehitaja hapa milioni 1 ni kiasi kikubwa cha fedha, inaonyesha kabisa hiyo simu na vitu vyake vya thamani sana. Kwa hiyo ameomba watu wamrudishie hiyo simu wasije akafanya mambo mengine huko. Kwa hiyo kama umeiona simu ya Niffer basi jua kwamba utajiri uko unanukia nyumbani kwako kwenye maisha yako. Milioni 1 wanakupiga nayo usoni papo, yani unaipokea hapo hapo kama umeiona hiyo simu. Lakini pia Niffer alisindikiza hiyo picha na ujumbe hapa chini akaandika, naumia sana hata sielewi imefikaje Mwenge. Imagine na mimi sijawahi kwenda maeneo ya huko, nina picha baba yangu na ndo hiyo tu moja ninayo, the only picha ambayo huwa hata nisipoweza kufanya kazi huwa naangalia inanipa nguvu. Please help me. Yo, yani ndo picha hiyo moja ninayo, hamna namna naweza pata nyingine at all. Au anayejua kusoma vizuri ramani aje jamani anisaidie, nije alipo twende wote tumtafute. Yani sielewi Mwenge imefikaje, I don't get it kabisa. Ndicho kitu ambacho Niffer ameandika kama caption ya hii jumbe ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo anaendelea kusisitiza kwa mtu ambaye atakuwa ameiona simu yake ama ni fundi ambaye kapelekewa hii simu, basi aweze kumrudishia hiyo simu Niffer ili mambo yake yaendelee kuwa vizuri, na kama kuna vitu vyake vya maana kwenye hiyo simu patikane na kurudi, kama picha ya baba yake ambayo mwenyewe anasadiki kwamba iko moja, lakini pia kuna picha za mtoto huyo, manake ni vitu vya thamani sana kwenye maisha ya Niffer, yupo kwenye hiyo simu. Na iPhone 15 ni simu ambayo ni ya moto sana, bei yake ni kali sana. Kwa hiyo ameendelea kusisitiza kwa Watanzania ama wase wa Tanzania ambao wameipata hiyo simu maeneo ya Mwenge, basi kama kuna mtu anaweza kama ameiona ama fundi amepelekewa hiyo simu, basi airudishe haraka iwezekanavyo. Lakini pia hurudishi tu hivi hivi, unapewa milioni 1 ambayo ni kama zawadi kwa mtu ambaye atakuwa ameiona hiyo simu. Simu ni iPhone 15 Pro Max, ukiiona tu basi mcheki Niffer ama mDM kwenye Instagram page yake, basi ni mambo yaende kuwa vizuri. Utu na binadamu ndio asili ya Mtanzania. Bana, mimi naitwa Double 13, hii hapa ni 69 Media. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia, lakini fika pale Instagram andika 69 Media TZ, ukifollow hapo utakupitisha kina manoma. Bana, I'm signing out, I'm out. Lakini kila akifuatilia simu inakuwa inapotea. Kwa hiyo ameomba kama kuna fundi yoyote huko ambaye atakuwa amepelekewa hii simu basi kwa ajili ya kuiflash kwa ukarimu tu na kwa utu wa binadamu amrudishie hiyo simu, au kama akihitaji kubaki na hiyo simu basi yeye atahitaji tu hiyo picha alafu simu abaki nayo. Lakini fedha ambayo amehitaja hapa milioni 1 ni kiasi kikubwa cha fedha, inaonyesha kabisa hiyo simu na vitu vyake vya thamani sana. Kwa hiyo ameomba watu wamrudishie hiyo simu wasije akafanya mambo mengine huko. Kwa hiyo kama umeiona simu ya Niffer basi jua kwamba utajiri uko unanukia nyumbani kwako kwenye maisha yako. Milioni 1 wanakupiga nayo usoni papo, yani unaipokea hapo hapo kama umeiona hiyo simu. Lakini pia Niffer alisindikiza hiyo picha na ujumbe hapa chini akaandika, naumia sana hata sielewi imefikaje Mwenge. Imagine na mimi sijawahi kwenda maeneo ya huko. Nina picha ya baba yangu na ndo hiyo tu moja ninayo. The only picha ambayo huwa hata nisipoweza kufanya kazi huwa naangalia inanipa nguvu. Please help me. Yo, yani ndo picha hiyo moja ninayo. Hamna namna naweza pata nyingine at all. Au anayejua kusoma vizuri ramani aje jamani anisaidie nije alipo twende wote tumtafute. Yani sielewi Mwenge imefikaje. I don't get it kabisa. Ndicho kitu ambacho Niffer ameandika kama caption ya hii jumbe ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo anaendelea kusisitiza kwa mtu ambaye atakuwa ameiona simu yake ama ni fundi ambaye kapelekewa hii simu, basi aweze kumrudishia hiyo simu Niffer ili mambo yake yaendelee kuwa vizuri, na kama kuna vitu vyake vya maana kwenye hiyo simu patikane na kurudi, kama picha ya baba yake ambayo mwenyewe anasadiki kwamba iko moja, lakini pia kuna picha za mtoto huyo, manake ni vitu vya thamani sana kwenye maisha ya Niffer, yupo kwenye hiyo simu. Na iPhone 15 ni simu ambayo ni ya moto sana, bei yake ni kali sana. Kwa hiyo ameendelea kusisitiza kwa Watanzania ama wase wa Tanzania ambao wameipata hiyo simu maeneo ya Mwenge, basi kama kuna mtu anaweza kawa ameiona ama fundi amepelekewa hiyo simu, basi airudishe haraka iwezekanavyo. Lakini pia hurudishi tu hivi hivi, unapewa milioni 1 ambayo ni kama zawadi kwa mtu ambaye atakuwa ameiona hiyo simu. Simu ni iPhone 15 Pro Max, ukiiona tu basi mcheki Niffer ama mDM kwenye Instagram page yake, basi ni mambo yaende kwa vizuri. Utu na binadamu ndio asili ya Mtanzania. Bana, mimi naitwa Double 13, hii hapa ni 69 Media. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia, lakini fika pale Instagram andika 69 Media TZ, ukifollow hapo utakupatisha kina manoma. Bana, I'm signing out, I'm out.